Wakala wa Nishati Vijijini tumepata fursa ya kuhudhuria kongamano la mafunzo ya uwekezaji, ujasiriamali na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kongamano hili limehusisha wajasiriamali wanawake kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika kongamano hili tumepata fursa ya kutoa mada inayohusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ni mwendelezo wa kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia wa kitaifa katika kuweza kuelimisha jamii ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ina lengo la kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanaweza kutumia nishati safi ya kupikia. Katika kongamano hili tumeweza kushirikisha wananchi au washiriki katika juhudi mbalimbali ambazo Wakala wa Nishati Vijijini unafanya katika kutekeleza mpango wa taifa wa nishati safi ya kupikia, hasa katika matumizi ya majiko banifu na ruzuku inayotolewa pia katika mitungi ya gesi, ambapo tumeweza kuwashirikisha washiriki mipango ambayo kwa sasa inatekelezwa, ambapo katika kila wilaya tunatarajia kuweza kusambaza mitungi ya gesi pamoja na vile vibanio pamoja na stendi zake kwa bei ya ruzuku ambayo itakuwa ni nusu bei ya gharama halisi ya inayotakiwa. Kwa hiyo kwa nchi nzima tunatarajia kugawa mitungi zaidi ya 400,000 na hiyo itakuwa yote kwa bei ya ruzuku. Vile vile kuna mpango kwa ajili ya kuweza kusambaza majiko banifu ambao upo katika hatua za maandalizi, na hivyo basi wananchi nao wataweza kupata fursa kupata majiko banifu kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo hivyo basi kwa wajasiriamali pia tumeweza kuwahamasisha kwamba ni vizuri waweze kuchangamkia hii fursa, vikiwemo vikundi vya wanawake katika kuweza kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais, yeye akiwa kama kinara wa nishati safi za kupikia, waweze kutumia nishati safi ya kupikia ili waweze kuepuka na madhara yanayotokana na matumizi ya nishati ambayo si safi. Hivyo basi kongamano hili limekuwa lina manufaa sana, kwani hata pia limeweza kujenga uelewa mpana kwa washiriki, hasa kwa dhana nzima ya nishati safi ya kupikia.